Acha
Oya.
Tulia, achana na yeye
nisome.
Oya, unajua unaweza nipiga.
asome. Achana na yeye asome.
Acha nisome.
Unanizalia Kai, unazaje na luku?
Babe, babe, huwezi nielewa sasa hivi babe.
Hadi mi siwezi zaa, siwezi zaa, siwezi beba ball, siwezi beba, si ndio?
Acha hizo, acha hizo babe. Babe, usikuwe hivyo. Nisikilize, nisikilize, nipee time.
Nikusikize nini?
Sasa utanipea time.
Mia, hadi usiniambie.
Ah, babe, sasa hiyo ni
Acha So guys, welcome back to my YouTube channel Just JAKILU TV. Natumai mambo iko sawa, mambo iko vulai. Bado kwa site director kama kawaida. So, okay, what you do, tell a friend to tell a friend. Like, subscribe, share, like, comment, do anything. But at least ni kama mambo itakuwa sawa. So bado tuko area, so at least ni kama tutapata kapo moja ama mbili, ni kama mambo itakuwa best. Director, ukizoom unaona kama kuna mtu ako mahali wewe na jacket ya red huko. Naona kama ama huyo madhe anafanyaje? Hivi kuna kitu kama couple somewhere ama tu address. Umeona? Tu address. Achana nao. Acha tuone kama leo tunaweza, sijui kama tutapata Mungu Baba. Huku nakaa kumekauka sana. Hakuna hata couple, hakuna watu ambao wanaongea, hakuna hata watu ambao wanapendana jamii. There are three. There are three. Ah, ni kama kuna couple iko mahali. Ni kama kuna couple iko mahali. Director, hebu jaribu kuzoom. Hebu nizoomia hawa watu wakuje karibu nione mambo iko namna gani. Kuna couple iko mahali. Try to zoom it. Jaribie kuzoom. Eh? Hii mbogi ni mingi. Umezoom kweli direct? Wanaonekana huko mbele vizuri. Nataka watu waone wenyewe waone wenyewe hii couple inakuja huko mbele. So acha ni watrace. Enda kuja na mimi, kuja na mimi, kuja na mimi tuone mambo iko namna gani. Come with me. Come with me. Wanakuja huku. Mungu Baba. They are coming. Jifiche bwana, jifiche kabisa walio wasikuone kama una record. Jifiche kabisa kabisa kabisa, try to magnify. Tuone kama leo tutapata hii hapo moja ama mbili. Mapenzi huku yamenoga baba. We. Hi hi. Amkwaje bwana? Mko best?
Best kabisa.
Hadi mimi niko fiti. Hii by the way naitwa Brian ama JAKILU TV. Nafanya kazi na kampuni inaitwa JAKILU TV. Ushasikia kweli?
Eh, sijawahi.
Hujasikia?
Sijawahi sikia.
Mbona hujasikia JAKILU TV?
Ah, sijaisikia, sijaiona.
Wala? Ai, surely.
Kwani mnakuanga wapi?
Yaani unataka kuniambia hatujulikani kabisa, sisi hatujulikani hata.
Ai, ndio mnaanza ama?
Yaani okay, baadaye ndo tunaanza. Let's tuone kama tutafika huko juu. Pia ali mtu jue, si ndio?
Oh, ndio maana tuwajui.
Walai. So msema jina wewe jina na
Eh.
Naitwa Masi.
Mas na kiongozi
Mm.
Ah, mimi naitwa Simon.
Saimo.
Yeah.
So hapa niko na Saimo na niko na Mas.
Mwenyewe kwanza. Ameshadunda.
So Saimo huyu ni baby girl ama ni mama?
Huyu ni baby girl wangu.
Ehe.
Yaani yule mtu hunifurahisha sana kwa dunia. Yaani yule nikiwa faa huwa natamani nifike kwake ndo nifurahie tu kwa sababu yeye ndo huwa furaha yangu.
Oh, by the way iko best.
Eh, mimi ni Mkikuyu.
So Saimo ni kabila gani Saimo? Kuanzia hapo. Oh, wewe ni mndu wa nyumba.
Mimi ni mtu wa nyumba.
Okay.
Mũndũ wa nyũmba. Mimi ni mũndũ wa nyũmba.
Na wewe mama?
Mimi ni Mluya.
Mluya? Oriana?
Ndio mdao.
Bas, very nice.
Mm. Yeah.
Aya, so na like huku umetoka wapi?
Ah, huku ilikuwa matembezi. Nilikuwa nimetembeza huyu demu wangu. Napenda kumtembeza sana.
Ni dem ama ni mama?
Mm. Okay.
Ehe.
Tuseme tu ni yote kwa sababu ni demu yangu na ni mama yangu nacheki.
Ehe.
So yote ina work.
We, so uliamua tu ukatoka ukasema ni by the way umeruka kaunti mingi ndio ufike Uluyani. Yu umeruka umesema Murang'a ama wapi?
Mhm.
Umeruka ni like ni wapi?
Eh, kwetu kwetu ni Nakuru.
Uh-huh. Oh, Nakuru.
Yeah.
Ah, oh, sasa si mbali. Ni karibu alafu ukachukulia mali moja safi.
Si ndio?
So, mi bado niko na swali.
Mhm. Eh,
Ushaisikia mambo na cheating kwa hii dunia?
Cheating huwa naisikia, lakini huwa naisikia na watu wengine.
Eje kuhappenia?
Ah, mi haijanihappenia. Unajua obviously, mi siwezi kitu kama hiyo.
Mtu wangu na uniambia.
Kama kuna mtu mwenye anakuanga royal, ni mimi, imagine.
Wewe hujaichitiwa kabisa?
Eh, sijai na hata sitawahi jaribu.
Na rafiki yako hujaisikia pia amechitiwa ama marafiki wana?
Marafiki wangu, nimewahi sikia wakipeana experiences zao za
Vile kumeenda vile.
Venye wamekuwa wakichitiwa, wananyamazia ndani. Imekuwa tu ikihappen hivyo, mi nimekuwa nikisikia kutoka na huko nje. Mi sijai experience kwangu.
Wow. Na wewe mama, ushaisikia story kama hizo? But ndio maana like tuko ground kutafuta yani hizo fununu.
Nishaisikia.
Unajua watu wanauana sana, unaona? Watu wanauana ni nini, unapata hizo vitu mingi mingi zina happen mbaya mbaya juu ya mapenzi. So that's why sisi like tumeamua tukuje kwa ground tupige 1 2 3 tuone vile mambo iko. At least to solve, tuone hizo shida like zinatokea wapi na wapi, umeona? Wewe tuko side yako sasa. Ushaisikia ama ushaichitiwa?
Eh, nishaisikia, nishai witness, nishaiona.
Unasema wewe usha witness mwenyewe.
Eh.
Sasa okay, like jua ushai witness. Baada ya mjua sikuwa nimewambia, baadaye tuna record, kuna TV iko hapo. Umeona kweli?
Hapo
So
Kwani kuna TV bana?
Kwani ilikuwa ya kurekodi ya serious?
Baadaye tulikuwa tuna record, kuna kamera iko hapo, tulikuwa tuna record.
Oh,
So like nataka tusimame hivi hivi. So nataka ueleze like mtu mmoja ama mbili, songa hapo. Hapo kwa sawa kiongozi? Wapi huyu asonge? Songa hivi basi. Nice. So like nataka ueleze like mtu mmoja ama mbili, like so like umpatie advice ama ushauri like so na kucheat ni mbaya ama ni mzuri according to you. Elezea mtu mmoja. Shika hii, shika hii, shika.
According to me, oh, asante, asante. According to me, kucheat inatokeanga na uamuzi wa mtu. Wewe venye wewe umeamua wewe mwenyewe na venye unajibeba wewe mwenyewe, principles zako zinakaa aje? Unaona? Yale mambo unataka kufanya umeiplan aje? Unaona? So, wewe ina happen hivi, unafaa wewe mwenyewe ujilimit. Unaona? Ujilimit wewe mwenyewe.
Kama mwenyewe.
Ukijilimit utakuwa unajua kuwa loyal ni nini. Unaona?
Very true.
Ukiwa loyal hakuna wakati utawahi poteza, kwa sababu hakuna wakati utapatikana na mako. So mimi kwangu mimi naweza mshauri akuwe tu mloyal na asimame na msimamo mmoja.
Okay.
Yeah.
Natumai umesikia. Hope umesikia kiongozi, umesema jina ni?
Jina ni Saimo.
Saimo.
Na unaongezea mwenyewe.
Saimo Oh, Simon ni mwenyewe.
Usisahau hapo usisahau sana.
Okay, Simon mwenyewe amesema hivyo. So aje tukuje upande wa pili wa studio tuone like baby girl, yeye anasema maoni yako ni gani kuhusu mambo na cheating?
Okay, kwa side yangu on cheating, mi naona si poa. Haina haja waste msee. Like kama humpendi si umwache tu.
Aende zake bwana.
Aende, kuliko msumbuane ama ufanye mtu maybe ako depressed ama alie bure. Si like mwachane tu.
By the way.
Uende mtu unapenda. Si kama umenicheat mimi, which means unapenda huyo mwingine. Ungekuwa unanipenda ungecheat leo.
Lakini mjue kuna wale wanacheat juu ya pesa, kuna wengine wanacheat juu ya nini. Sasa
Sasa hapo ni wewe mwenyewe uamue unataka nini.
Uamuzi wako wewe mwenyewe useme unataka nini.
Eh.
Okay, by the way, very nice. So by the way, I think by the guys umesikia. So kila mtu aliweza ametoa maoni yake vile kuko na vile kuko. So nyinyi mnasema like nyinyi wawili like okay, by the way mmekaa like for how long?
2 years.
Miaka?
2 years.
Miaka 2.
Eh.
Hii mapenzi yenu imetokea wapi? Primary ama high school ama wapi? Ama tu mlipata Nairobi?
Si tulipatana high school. So tuseme imeendaenda tu miaka, but kukaa pamoja tumekaa for 2 years. Kutoka high school tumekawia.
Na vile mimi bwana kwa mapenzi mimi mwezi mmoja nishachi. Mimi mwezi mmoja niko nje msee.
Ni kwa vile ni kwa vile ujiamini wewe mwenyewe.
Ah, mimi najiamini lakini sasa ni vile napata wenye hawaaminiki, unaona? Mimi najiamini sana. Lakini sasa leo najaribu kidogo mwezi like ikienda sana miezi 2. Mimi mambo iko nje jo.
Ah, usijali, siku moja utapata
Unaona?
Utapata tu ule wako.
mwenye anakufaa, mwenye utatulia na yeye, hata hutawahi fikiria mambo na kuchitiwa tena.
Okay, so nyinyi mmesema like mmekaa 2 years na like hamjawahi chitiana even at all. So madam amesema like mlianzia high school. So either mlianza kudate form 1 na form 2.
Mimi nilikuwa form 1, yeye alikuwa form 2.
Oh, hey, mapenzi ya form 1 na form 2. By the way, songa hivi gari siwagonge, mjue ikiwagonga itakuwa mbaya.
Bana.
So
Aliingiaga shule akiwa mono. Ah, nikamnyakua bana.
Mapema mapema.
Eh, bana.
Na uko na risk juu ya utaanguka mtihani ama msijui tukiwa shule wanasemanga mapenzi, ukiweka mapenzi na masomo moja na fail. Uko na risk.
Ah, kulingana na mimi, mi niliona yote nitaibalance.
Roho safi.
Eh, side ya masomo na focus na masomo, side ya baby girl bado si ninacheza kama mimi.
Una maintain.
Si ndio hiyo sasa.
Na wewe mama?
Sasa si hapo hivyo ni wewe mwenyewe uchague unataka nini.
Wewe mwenyewe like uliendaje sasa ukampenda ukiwa pale hapo mwana?
Sasa si unajua.
Kijana alikuwa anapiga nguo pasi mbaya.
Akole kijana mali safi, kijana ameweza.
Eh, oh.
Umeona hivi mimi nachanganyikiwa.
Oh, ukasema sasa hapo mambo ni huyu.
Yule kijana.
Yeye ndo kusema. Ah, so nyinyi mmesema okay, mmekaa hiyo 2 years. Okay, bado mko na mtoi?
Ah, bado.
Bado. Ah, mnangoja, unangoja sana ama miaka 2.
Ah, unajua Hakuna kujipanga.
Hakuna kujipanga hii dunia. So wanasemanga
Na mimi hata huwa bado namuelezea hapo kwa sababu tunafaa kwanza tupate katoi sahi before maisha isonge mbele sana, ndo tupelekane na maisha kwa tukisomesha watoto, tukiwapea haki yao mapema ndo best.
Ndo Mungu. Ndio wanasemanga mtoto anakuja na sahani yake, si ndio? Kweli uongo?
Kweli.
Lakini sasa hii maisha ya kasongo ni noma.
Lakini
Hii ndio kufanya mbaya.
Mbaya.
So ndo maana like nilikuwa nimewaelezea mwanzo, like tunatembelea ili tukijaribu like kutafuta like mbinu ama like kujaribu like kujua ni nini hasa inachangia like cheating mingi mingi, umeona? So like tumia ufanya nini ama si ufanya kwa hii TV, nachukua simu ya girldem, nachukua simu ya boys, tuna confirm kama huyu mtu really anakucheat. Unajua kuliko like ile ifike point ya like mwanze kuvurugana, mpigane, muuane, si heri mapema ndo best ama unaona aje kuliko wewe, si unaona?
Eh, mimi naona mapema ndo best.
Hizo vitu umesikia like
Kuliko tukae kae alafu afanyie mchezo. Tujue
Ujue mapema.
Hata mimi hapo kwa mapema hapo nachangia.
Walai.
Nasema iko best. Hapo iko right.
Kuliko watu wakuje ndio wanie mbele.
Eti ndio hiyo sasa.
So Okay, bila hebu nione simu yako.
Simu yangu.
Ama una?
Simu yangu nafanyia nini tena bro? Hapana, sasa unajua sasa ikifika ni hapo, vitu zangu hukuwa na mipaka.
Kwani au muamini? Okay, hebu niulize swali. 10 out of 10 upande wa kutrustiana, unampatia ngapi?
Mimi kwa do?
Like kwani 10 out of 10 unampatia rate ya ngapi yani? Kuaminiana.
Zote.
Kinde out of kinde.
Zote.
Sema yako sure.
Eh, yako sure hata yeye.
Haya, unampatia ngapi?
Nampea 9 out of 10.
So una mdoubt.
Baby girl, why not? Why not?
Eh, mbona si 10?
Ai, mbona usifikishe hapo mbele? Ifike
Juu baadhi mdogo kuona mnabebana hivi.
Nafikisha tu.
Okay.
Leo ndo nataka sasa kujua kama ni real, nafikisha hiyo 10 out of 10.
Lakini Kama ni mbaya mnaachania hapa hapa. Lakini mimi sivunje ndoa yenu, si ndio? Unajua itasaidia kwa mbaya msemo mimi huyu jamaa alivunja ndoa si fiti.